Ya wenzangu, nimeamua kuwekeza kwenye matunda, nimeamua kuwekeza kwenye juice, nimeamua kuwa mfanyabiashara mkubwa wa hali ya juu.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapo unavyoona hiyo ni video ambayo nitakusikilizisha yote mwanzo mpaka mwisho. Ni huyu bidada ambaye ametrend sana kuanzia TikTok akiwa anaelezea kuhusiana na biashara ambayo yeye anaifanya ya kuuza juice ya matunda natural, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna hizi juice za matunda za factory, yani ambazo zinatengenezwa viwandani, lakini pia kuna hizi juice ambazo zinauzwaga mtaani, watu waga wanatengeneza wenyewe nyumbani, homemade, and then wanaziweka kwenye chupa wanauza. Sasa kama kwa biashara hiyo imekuwa ni biashara kubwa sana, na kuna mpaka watu wengine wamefungua hizo market maeneo mengi tu mpaka katikati kabisa ya mji na nini, na watu wanaishi wanatengeneza maisha yao kwa kupitia biashara hiyo ya juice. Kuna brandi nyingi sana za juice ambazo zinatengenezwa nyumbani ambazo zina trend sana hapa town, umeona, na watu wanatengeneza pesa nzuri sana kupitia biashara hiyo, wanasomesha watoto, wanakula, wanaendesha magari, wanalipa kodi, wanaendelea na wanafanya maendeleo, unaelewa? Kwa hiyo kwa biashara hiyo hiyo, kwa hiyo sio biashara ndogo na watu wengi sana wameinvest humo. Sasa kuna huyu binti ambaye yeye bwana amerecord video akaposti huko TikTok akiwa anakoroga juisi na miguu. Umeona bwana eh? Na akawa anaizungumzia na amenarrate vizuri tu akiwa anaelezea kwamba bwana, hii ni biashara yangu hapa, natengeneza juisi, naweka ndimu, juisi zangu mimi haziharibiki haraka, zinakaa kwa muda mrefu, na ukiwa na 200,000 naweza nikakutengenezea juisi kwa ajili ya sherehe, kama una party au una shughuli, basi unanipa 200,000 na kutengenezea juisi, watu wanakunywa shughuli nzima. Amezungumza vitu vingi sana, umeona eh? Lakini vyote alivyozungumza watu hawajajali, watu walichojali na kukerwa ni issue ya yeye kuonyesha mazingira mabovu ya uandaaji wa juisi hiyo, kiasi kwamba amefikia mpaka hatua ya kukoroga juisi na mguu. Unaelewa? Hebu imagine mguu, hata kama ni umsafi vipi, lakini still kwa kitu kama hiki juisi kukoroga na mguu hai make sense. Umeelewa? Tulishazoeaga ile issue ya kusemaga kwamba ile mikate ambayo ilikuwa inatengenezwaga nyumbani ilikuwa inakandwa na miguu. Umeona watu waka calm down, okay? Ni issue ambayo haijakaa vizuri kwa kanuni za afya, lakini ukirudi kwenye upande wa juisi, juisi unajua haipikwi. Unaelewa? Lazima tuzungumze ukweli. Juisi haipikwi, mikate inaokwa. Kama kuna bakteria, kuna chochote kile kibaya kinaungua, lakini juisi haipikwi. Hii inawekwa kwenye friji, unakunywa. Timizi kwamba unakunywa takataka moja kwa moja kama hivi ametengeneza na miguu. Sasa watu wamemind kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu binti amefanya, lakini pia wamemind zaidi kwenye issue ya kusema kwamba huyu binti anachokifanya ni kama vile anaharibu soko la watengenezaji wa juisi, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wa juisi hizi za nyumbani, almost nchi nzima au labda Dar es Salaam nzima, umeona eh? Kwa sababu kitendo cha kutengeneza juisi na mguu ina maana kwamba utawapa hofu, utaibua taharuki kwa wananchi, wataogopa kununua hizi juisi za majumbani ambazo kuna watu ndo wanaendeshea maisha yao. Kwa hiyo una affect uchumi wa baadhi ya watu kwa vitu kama hivi ambavyo huyu dada amekifanya. Kwa hiyo watu wengi sana wameomba mamlaka husika iingilie kati ili swala, huyu binti akamatwe, azungumzie, aeleze kwamba dhamira ya yeye kufanya hivi ilikuwa ni nini exactly. Kama ni content, basi content hii haikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa inaharibu biashara za watu. Kwa hiyo ni kitu kama hicho watu wamekuwa wakipiga sana kelele, lakini inawezekana ikawa tu amefanya hivi kama kutengeneza content, kufurahisha watu, anataka tu kutrend, labda apate followers au ana dhamira yake mwenyewe ambayo bado hatujajua ni nini, lakini kwa ujumla ni kwamba watu hawajapendezwa na hiki kitu, na comment nyingi sana ni watu wametukana na wamemind kwamba anaharibu biashara za watu. Alafu pia vile vile watu wamechukizwa na hiki kitu ambacho amekifanya, ni kwamba ametia hofu, watu hawajisikii vizuri tena kutumia juisi za namna hii, hizi homemade juice ambazo zinatengenezwa majumbani. So nataka hapo msikilize, then utaweka maoni yako wewe mwenyewe kwenye comment, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.
Ya wenzangu, nimeamua kuwekeza kwenye matunda, nimeamua kuwekeza kwenye juice, nimeamua kuwa mfanyabiashara mkubwa wa hali ya juu. Kama mnavyoona, natengeneza juisi nyingi. Ukinipa 200,000 yako, kama una birthday, una gradu, una nini, unapata juisi yenye quality nzuri, sio masoda soda ukumbini nini. Mimi nakuletea juisi nzuri. Masoda hayo yana maradhi, mshaambiwa kila siku hospitali, lakini hamtaki kuacha. Mimi nakuletea juisi yenye quality, yenye ubora, natengeneza juisi kwa hali ya viwango vya hali ya juu. Ukinipa laki Yako tu mnakunywa mpaka mnasaza. Tena naleta ile box la popcorn. Naona kama hivyo wafanyakazi wangu wanafanya kazi kwa bidii na nalipa vizuri. Kwa hiyo kama unajua utajua kusaga juisi vizuri, hata kama hujui, mimi nitakufundisha. Juisi nyingi kama mnavyoona, kazi kama mnavyoona itakuwa inafanyika kwa utendaji wa hivyo. Kwa hiyo ukija mimi nakuelekeza, kama utakuwa hujui, nalipa vizuri. Kwa mwezi nalipa 300,000. Kama una shughuli yako na nini, wewe niunge mkono. Nimeamua kuwekeza kwenye biashara, kuwa mfanyabiashara mkubwa na mzuri mwenye umakini. Kwa karibuni jamani, mnaotaka kazi. Jamani, nauza ndoo. Yaani mandoo yangu yote ya juisi sasa hivi nataka nifanye mapinduzi. Maana sasa hivi nishaongea na Mo, nimeongea naye, nimemwambia nataka tufanye mikakati, tufanye yote biashara. Mimi napata sana wateja wa juisi. Kwa hiyo nauza ndoo makorokoro yangu yote yale nilikuwa natengenezea juisi sasa hivi nauza vifaa vyote. Kama kuna mtu anataka aanze biashara ya juisi anaweza akanicheki inbox, tukafanya naye biashara, nikamuuzia nataka ninunue vifaa vipya, nitengeneze kabisa kiwandani moja kwa moja, nishaongea na Mo. Kwa kama kuna mteja anataka ndoo za kusagia juisi au za kutumia nyumbani, aje achukue jamani, njoo inbox haraka sana. Jamani, basi leo nilikuwa nimeenda kufuata zangu matunda. Matunda kama mnavyoona ni mengi, matunda nimeshanunua 200,000 hapo. Nilikuwa na wateja wangu na oda kama 8. Basi hapo nikawa na rekodi hiyo ndimu yangu. Mimi na huwa naikaga ndimu kwa sababu ya juisi ikae muda mrefu, hata kama mteja mwingine labda hana haraka ya kunywa juisi, ile ndimu huwa ina support na inaleta ladha ya juisi, la juisi inakuwa na ladha nzuri. Basi mwenyewe nikawa nimeoshaosha matunda yangu na yaweka pembeni kwa ajili ya kuyaandaa, kwa ajili ya kuyamenya. Basi hapo nikawa namenya mwenyewe mdogo mdogo, lakini mimi napenda matunda yangu nikimenya nimenye mwenyewe. Yaani nikiwa na oda zangu zile maalum, wateja wangu wale wa mshindo, na menya mwenyewe matunda, naandaa mwenyewe juisi. Wafanyakazi naambia tu wanisaidie kazi ndogo ndogo, lakini kazi nyingine zote huwa nazifanyaga mwenyewe, kwa sababu unajua wafanyakazi huwa wanafanya kazi kiuchafu, anakuwa hajali, si biashara sio yake, anafanya liwalo liwe. Kwa hiyo huwa napendaga kazi zangu, wateja wangu wale wa nguvu, nafanya kazi zangu mwenyewe na nawarekodia wateja wangu na watumia wenyewe waone, yani wajue kabisa juisi yao nawatengenezea juisi ya viwango. Basi mwenyewe wakati huwa namenya menya, nikamwomba mdada mmoja nisaidie kumenya. Jamani, huyu dada ni mvivu, nimemuita tu siku moja. Mimi kwa siku kinimenya nakupa 50,000, nategemea na kazi unayofanya. Kama maembe mengi hata 50,000 20,000 nategemea. Basi hapo nikawa namgombeza, anamenya matunda kiuchafu huku anasinzia, yani ni mchafu, yani mimi alinichefua mpaka watu wakaingilia ugomvi, wakasema dada hebu acha. Akamwambia hivi, kama hutaki basi acha kazi zako fanya mwenyewe. Eti huku anakula. Nikamwambia wewe nakukata hela yako. Uwezi mimi nikawa nimenunua matunda alafu wewe unakula na kukata pesa yako. Basi hapo tukapigana mahesabu na kazi, nikamwambia tu aende kwao, siwezi kuendelea naye. Na nikamwambia sikupi hata shilingi 100. Huwezi kunifanyia huyu, alafu mimi nikakaa kimya. Basi hapo mwenyewe nikawa na vijana wangu wengine tukawa tunaendelea kupanga panga vitu hapo kazi zifanyike. Nishasaga zangu juisi. Baada hapo nikawa sana natia zile ndimu. Hizi ndimu jamani, wasiojua wenyewe, kama unajua ni mtengenezaji wa juisi, unauza juisi, uwe unaweka ndimu. Ndimu inaleta ladha. Unajua si wabongo tunapenda vitu vile uchachu uchachu fulani, yaani inaleta uchachu fulani hivi ambao mwenyewe hata ukinywa ile juisi una enjoy. Yaani hiyo hata ukiwauliza wale juisi za Azam, hizi Azam embe, sio Azam nini, huwa zinawekwaga hizo ndimu, zinaleta uchachu wa juisi, ladha juisi inakuwa tamu na ina uwezo kukaa muda mrefu. Kwa mimi juisi yangu, kwa sababu tu sitengenezi na viwanda, si makampuni, kwa sababu tu ni ya mtu binafsi, lakini inafaa hata ukiweka kwenye mapaketi yale ya Azam embe, mbona inakaa tu. Unaweza kusema juisi ya kiwanda inakaa hata wiki nzima, wiki mbili, juisi inakaa haiharibiki hata kama hujaweka kwenye friji. Basi baada ya hapo nikawa natia na sukari. Mimi sukari naweka sukari natural kabisa, sitaki kuwapa magonjwa ya moyo wateja wangu. Kwa naweka sukari natural kabisa. Basi baada ya hapo nikachukua zangu makopo yangu nayafichaga chumbani, maana sitaki mtoto wangu ayachezee. Hapo nikawa nakagua vijana wangu nilikuwa nimewapa waoshe, wasije wakawa wamenielekea uhuni. Kwa nikawa nakagua vifuniko visafi, chupa safi. Kabla sijawekea wateja wangu nathibitisha kwanza. Basi hapo mwenyewe baada ya hapo nikawa na rekodi hapo, nishazitia kwenye chupa, vijana wangu wameshanisaidia, tukawa tunamimina mimina kwenye chupa. Jamani, hamna kitu kizuri kama upambanaji. Kuwa mpambanaji ni raha. Wanawake, jaribuni kula jasho lenu. Kula jasho lako ni raha. Wewe una enjoy. Mbona juisi ni nyingi hapo? Nishaita vijana kibao wanisaidie kutengeneza, wapeleke wasambaze oda za wateja wangu. Baada hapo nikawa nafanya zangu usafi. Jamani, kuwa mpambanaji ni raha. Nikawa nafanya usafi. Yaani hela niliyoipata sasa hivi nataka nikanunue nazo leo jamani, maana najua watu wa mwishoji kuongea. Haya, hata ya hivyo naombeni mnipe order.